Halo dokta. Hivi mimi leo labda nikuulize swali kwanza kabla sijakueleza hali yenyewe. Hivi hapo ulipo unaweza ukaimba kama Diamond? Yaani ukatoa sauti kama Diamond au Alikiba hivi? Kama haiwezekani, mbona sasa waifu wangu ananizingua kinoma? Eti na msati wangu huwe eti niimbe kama Diamond eti.
God have mercy upon us.
Yaani mimba inakuelekea inaelekea kubaya sana wewe.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu.
Sikaamka zake tu asubuhi ile saa 12, mimi nataka nijiandae niende zangu kwenye mitikasi nini nini, nikasikia eti niimbe kama Diamond, eti niimbe nyimbo moja hapo. Sasa nikamwambia hiyo haiwezekani bwana. Akasema eti mimi simpendi tena, eti mimi namzingua. Anasema mtoto anataka bwana. Sasa mimi naimbaje kama Diamond?
Wewe unasemaje? Unajitaka ujitaki?
Yaani hapa ninavyokuambia, yani amenuna vibaya. Nampigia simu kujulia hali, anasema eti mimi simjali, kwa hiyo hata nisijifanyishe nampigia pigia simu nini.
God have mercy upon
Kwa hiyo hapa nina deni, baadaye nikirudi natakiwa niimbe wimbo mmoja wa Diamond. Sasa niimbe na sauti ifanane kama ya kwake, yani copyright. Sasa sijui kama ndo anampenda Diamond au nini. Au huyu mtoto mwenyewe atakuja kuwa mwanamuziki kama Diamond au nini, nijue kabisa nijiandae kuwa star baadaye uzeeni huko.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Haiwezekani bwana, mtu anataka niimbe kama yeye. Nikamwambia basi nitaimba kwa sauti yangu, lakini wimbo wa Diamond. Akasema haiwezekani. Yaani niimbe vile vile yani. Hiyo inawezekana vipi sasa? Bwana, hii itakuwa sio hali ya kawaida bwana dokta. Au nimlete uje umfanyie vipimo vya kitaalamu tujue labda kuna vitu vingine vimefyatuka huko ndani labda. Inawezekana kuna homoni zimefyatuka huko ndio maana. Huyo anaweza kaa yuko sawa bwana wewe.
God have mercy upon us.
Eh bwana, haiwezekani bwana, mimi na nishachoka bwana.